Kitaifa na tunaambiwa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Ruvuma imefanya ukaguzi kwenye maduka na maghala ya kuhifadhia vinywaji aina mbalimbali vilivyopigwa marufuku kuuzwa nchini maarufu kama viroba na kubaini kuwepo kwa shehena kubwa ya vinywaji hivyo. Kamati ambapo imeamua kuvizuia mpaka serikali itakapotoa ufafanuzi na maelekezo mengine. Kutoka Songea, mwandishi wetu Geoffrey Nilahi anaarifu zaidi.
Shehena ya vinywaji vimekutwa kwenye mabaa makubwa, maduka ya jumla na maghala ya kuhifadhia. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Ruvuma imesema kuwa vinywaji vilivyokutwa ni pombe aina ya Zanzi, Konyagi na Zedi, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400, kama anavyofafanua kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma ACP Zuberi Mwombeji kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Binilith Mahenge.
Shehena hii ambayo mnaiona mbeleni ambayo ina mchanganyiko wa pombe kama mnavyoziona hizi za makonyagi, lakini kuna pia valuu, lakini thamani kwa jumla ya shehena yote mnaiona hii ina thamani ya shilingi milioni 150.
Kwa upande wao wafanyabiashara wameiomba serikali tafakari upya namna ya uendeshaji wa zoezi hilo, kuwa wasisumbuliwa na kuchukuliwa kama wahalifu wakati mali walizonazo ni halali na zililipiwa kodi na kupewa nembo ya TRA na TBS. Wamesema ni vema wangefunga viwanda kwanza na viroba vilivyokuwepo viuzwe ili kunusuru mali zao kutaifishwa na mabenki kutokana na mikopo walionayo.
Hili agizo tulilipata muda, lakini tulikuwa tayari tuna stock ndefu humu ndani. Baada ya hilo agizo kutolewa, watu wakaacha kununua viroba, ndio maana mmevikuta viko kama hivi mnavyoviona. Tukawa tumeambiwa na mkurugenzi tuandike neno haviuzwi ili kusikilizia utaratibu utakavyokuwa.
Wafanyabiashara wamesema kuwa hawapingi maamuzi ya serikali ya kupiga marufuku matumizi ya viroba, isipokuwa wapewe muda wa kumaliza vilivyopo na kusitisha kwa uzalishaji badala ya kuzuia shehena zilizopo zinazoweza kusababisha hasara na kuathiri uchumi. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Geoffrey Nilahi wa Channel 10.